Wow, Lazizi huyo. Vipi? Uko poa?
Niko poa.
Za nyumbani?
Salama tu mume wangu. Nimekuletea matunda hapa. Najua mume wangu.
Nakujua, yaani kwa sababu mume wako kabisa ashinde njaa.
Sasa mimi na wewe.
Sababu naipenda sana. Matunda gani tena hayo? Siwezi kupata shida. Unakula tu. Eti? Ah, Buza. Nakuja rafiki yangu bwana. Sasa. Uliza tu rafiki yangu, shida ni
Rafiki yangu, unajua wewe bwana, shida kuelewa. Wewe unakuwa wewe wateja wengi wanakuja pale kijijini kwako. Unauza, unatabasamu. Na vile vile tuwe na mke wako. Unaona furaha. Ni mganga gani ambaye amekugangua mpaka unauza vile? Unafukua furaha na mke wako.
Bwana Buza, rafiki yangu, usiokijua sawa sawa na usikuagiza. Biashara hii ina vitu kama vinne hivi ambavyo vinavyokufanya wewe ukapata wateja ambao wakawa wengi zaidi, si ndio?
Sawa sawa.
Vitu vyenyewe sio ni vya kawaida tu.
Niambia sasa vipi na mimi?
Sasa subiri. Ndio katika biashara, cha kwanza unatakiwa una uchangamfu na wateja wanapokuwa wanakuja. Sasa wewe umekaa tu, baba nini hivyo, umekaa tu umezubazubaa rafiki yangu. Unafeli. Na cha pili, unatakiwa una nidhamu. Unapokuwa unaheshimu watu, pia na wenyewe wanakuheshimu vile vile. Na cha tatu ni upendo. Utapokuwa na upendo na watu, mara mambo yanakuja huko, hata mtu anakuja huko anasema, "Ah, kwa Buza, kwa Buza, kwa Buza," unajazana hapo wengi bana.
Sawa sawa.
Na la mwisho bana, ni Mwenyezi Mungu tu pekee ndo ambaye anaibariki biashara zinaendelea kwenda. Buza bana wewe. Rafiki yangu una mambo mengi.
Eliza, njoo, niko hapa mama yangu. Njoo. Mbona wasiwasi? Eh? Mbona wasiwasi? Mbona wasiwasi? Uko na mimi tajiri wa Kiaya. Utakiwa na wasiwasi.
Eti tajiri wa Kiaya. Unakosa hata 1000 kununua mkanda kweli? Cheki.
Eliza, ulikuwa hujui? Hii ni dawa. Na baba yangu kaniambia nisivae mkanda, nifunge hii hii. Ni dawa ya biashara. Eliza, kama ulikuwa hujui, nina wiki hivi mbili tu nashusha basi tatu za kwenda mikoani.
Hivi wewe wa kushusha basi tatu?
Basi hebu Eliza, tuachane na hayo. Mimi bwana Eliza nilichokuitia hapa, kwa nataka kujua tu moja. Hivi Eliza, nikwambie mara ngapi kwamba nakupenda au nifanye nini kwamba nakupenda? Angalia Eliza, najitahidi kumwagilizia mti wangu nikiamini kwamba unakuwa, lakini bado unazidi kudumaa tu. Najitahidi kukanyagia pedali zangu za baskeli nikiamini kwamba nasonga, lakini bado vile vile nikija kiinua kichwa na kuangalia najikuta niko pale pale. Kwa nini unifanyia hivi Eliza? Kwa nini unifanyia hivi lakini? Kama ulikuwa unipendi ungeniambia tu mama yangu nikajua. Mbona nitia hasara Eliza?
Hey, we, shia hapo hapo. Kwa hasara gani nimekutia? Nimekutia hasara mimi? Hivi unaongea unahubiri?
Naongea Eliza.
Wewe unaona unahubiri. Wewe unasema unanipenda?
Ndio nakupenda.
Hasa unanipendaje wakati mtu mwenyewe hukizi mahitaji yangu? Hunihudumii. Alafu bado unakuja hapo Eliza nakupenda. Unanipenda mimi? Umekosa wanawake wa kuwapenda? Sawa. Si unataka kuishi na mimi? Unataka kuwa na mimi? Nakupa masharti. Nahitaji uletee nyumbani 20,000. Na yakipita hayo masaa mawili hujaniletea 20,000 nyumbani. Kwenye akili yako ufute kama kuna mtu anaitwa Eliza. Popote ukiniona naomba unipotezee. Afu habari za kuna nitaita sehemu kama hizi unaambia mambo ya kijinga sitaki. Na nimeshakwambia nimemaliza. Sasa ole wako.
Eliza, usinifanyie mtu. Eliza.
Hey, niache.
Eliza. Sawa. Mimi kwanza leo nisikupendi. Kama ndio maneno hayo yanifanyia hivi, mimi sipendi. Ila kwa jinsi ninavyokupenda, moyo wangu unazidi kuumia. Sawa, yote maisha. Sawa.
Mke wangu, kifupi huwa najisikia faraja na amani pindi ninapokuwa nimekaa kwenye meza nyumbani na familia yangu. Kwa kweli sina maneno mapya ya kuzungumza zaidi niseme kuwa nakupenda, nakupenda tena zaidi ya sana. Kwa maana mke wangu wewe ndiye huwa katika bustani yangu. Yaani kwa maneno, kama ni mti wenye tunda, basi wewe ni nafasi ya mnanasi.
Nami nakupenda mume wangu na nafurahi sana kusikia maneno matamu kutoka kwako.
Wow, fantastic. Nimefurahi kusikia hivi mke wangu.
Alafu mume wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani? Uliza mke wangu, wala usio na wasiwasi kwa kitu chochote kile.
Hivi wewe na Buza ni ndugu wa karibu kweli?
Yeah. Ndugu, mtoto wa mjomba wangu, ni mtoto wa shangazi yake. Kwani kuna nini? Nilichokisikia chochote kitu kutoka kwa Buza?
Kama kweli ni ndugu yako, unakubali vipi endelee kubaki katika hali hii? Ikiwa wewe ni mfanyabiashara mkubwa na mfanyakazi wa serikali.
Ni kweli mke wangu, katika siku uliwahi kuzungumza point, leo ndo umezungumza point. Lakini katika kitu ambacho usichokijua wewe, Mimi na Buza tuna ugomvi mkubwa sana, na ugomvi wetu ulianzia hapa.
Bwana Buza,
Naam.
kwa sasa hivi kama unavyoona
Ndio.
tumepanda ngazi ya juu, na maanisha tumepandishwa vyeo.
Ndio.
Nachokuasa na kukuomba ndugu yangu, hizi ni ofisi za watu.
Mtambua hilo.
Kwa hiyo ule upuuzi wako wa kushinda baa na madangule ya wanawake sitaki kuyasikia, na pia kuwa smart, kwa sababu ofisi za watu zinakuwa chini ya watu.
Ya watu.
Sio tumepandishwa leo, haijaisha wiki tumeanza kuwekewa migogoro.
Eh bwana. Sawa sawa, sasa umewaona.
Pia nimefurahi kuja kwako hapa, maana nilikuwa namuhusia mdogo wako kuhusiana na masuala yake ya kushinda vilabuni na kwenye madangule ya wanawake, kwa sababu
Ndio. Ndio. Mimi mwenyewe pia nilikuwa na wazo. Unajua Bwana Buza, wewe ni mdogo wangu.
Nafahamu hilo.
Wewe ni mtoto wa mjomba wangu. Kwa mimi bado nitaendelea kuwa kaka yako tu. Hivyo basi nakuasa Buza, achana na pombe. Sijui unanielewa?
Ndio.
Acha ulevi. Hivi vijisenti senti unavyokuwa unavipata wewe, visikupeleke vibaya mdogo wangu. Sawa? Hii ni ofisi ya watu. Badilika. Kama huwezi kubadilika, usitutie hasara. Hatakubali kuendana kabisa na wewe. Ni afadhali tujue kuwa umeachana na hii kazi, tutafute mtu wa kushika nafasi yako. Sijui unanielewa? Hivyo badilika. Kama huwezi, ni afadhali tutafute mtu
Basi. Nimevumilia maneno yako, nimesikia sana. Hivi niwaulize kitu kimoja, Angelo, Godi. Hivi nyinyi mnachukuliaje labda mimi? Wote ni sisi wafanya kazi tu. Na kitu moja mkijui, mshahara wa kwangu, pesa zangu. Mtanipangiaje mimi matumizi? Wapi na wapi? Acheni ujinga. Sawa?
wewe Buza, kaa chini, uko ndani ya ofisi yangu, huna mamlaka ya kusimama.
Sawa.
Kaa chini. Na unavyoelekea kwa mienendo hiyo, mimi sitaki uniharibie kibarua changu. Sikia Godi, sitakuwa na msaada kwa Buza kwa jambo atalolifanya na kuniharibia ofisi yangu, kwa sababu nimepambana usiku na mchana kwa kuifuata hii nafasi. Kwa hiyo mkianza kuleta mambo ya utoto, sitakuwa na msaada na nyinyi.
Nisinywe pombe. Amjui kama pombe wanakata kodi. Eh? Hii kitaendeshwaje sasa? Acheni hiyo pombe, nyie kunyweni uji. Pumbavu.
Bwana Angelo, ndio kama jinsi unavyoweza kumuona mdogo wangu, hashauriki, haambiliki. So that tutafute kijana mwingine ambaye anaweza kuendesha kampuni hii na idara hii, tukafanya kitu kizuri kingine.
Ila bwana Godi, mimi nakushauri kaa na mdogo wako vizuri, maana anakuelekea kupotea.
Ah, hapana. Imeisha. Sawa, kila mmoja na maisha yake bwana. Acha nywe pombe. Ah, wewe ndio ushindwa kutoa hata hii picha bwana.
Sasa ndugu yangu, ofisi imekabidhiwa leo, kila taratibu tu vitatoka tu.
Basi sawa, mimi acha niende pale halmashauri kidogo. Nikashughulikie ile swala la zile passports.
Haina shida, kwani nipitie makablasha kwanza hapa ili nijue naanzaje kufikia kesho.
Zola. Okay, fine, poa.
Haina noma, ila kaa naye makini.
Tutawasiliana. Haina shida.
Mshauri sana mdogo wako.
Haina shida.
Haya, karibu.
Ah, poa, wewe.
Haina noma ndugu yangu.
Hii bia ndio yenyewe. Aliyengeneza hii bia alikuwa special quality. Haya, ajitenga. Kakaa ajifungia peke yake, anatengeneza bia yake. Safi. Hivi ndio vinywaji vya kunywa sisi, sio kuletea mapombe ambayo yetu. Pombe ni ladha ndio hii.
Eti oh, mara Godi anambia huu mdogo wangu usinywe pombe, Angelo naye usinywe pumbavu, usinywe pombe nini, kitu kama hivi ndio wenye ladha. Nyinyi takunywa uji, mimi bajeti yangu ni pombe, ambako ndiko pazuri. Pombe kama hivi sawa. Yaani mtu kumbuka kibao kiwani kwenye pombe akili moja kabisa. Ndio mazao mengine.
Ndugu yangu Rabuza.
Ya, ndio vipi?
Ndio huko ulikuwa unapataka siku zote.
Hapa ndipo nyumbani. Rudi nyumbani kumeroga vijana. Utawa wapi wewe? Ona leo tunakuna visu nini?
Ukaamua uache kazi. Kisa hivi. Haya makorokocho.
Niza kwangu pesa yangu.
Kwanza umeshalewa, tuondoke nyumbani.
Nyumbani mpeke nani?
Sio
Ah, wewe. Bwana watu. Hebu bwana niache. Nenda kutia wewe mwizi.
ndugu yangu. Pombe zinakutuma kwamba una bodyguard.
Wewe bwana achana na mimi.
Nyanyuka, nyanyuka.
Je, niache bwana, niache.
Nyanyuka.
Bwana anje utaibiana heshima, tutavunjiana heshima.
Sikiliza.
Sawa.
Sikiliza ndugu yangu bwana.
Hivi wote. Unajua bwana, wewe unataka kujipanda kichwani. Umeikuta na kula zangu, hebu niache ondoka.
Sasa sikia, wewe endelea kunywa. Ngoja mimi niondoke.
Na nenda unapiga kelele tu hapa. Yaani wewe na Godfrey huyo ujinga ila kaka yangu, wote wenyewe ni kuku, umbwa, yaani hata mweki. Pombe, wewe ni mimi mbavu kabisa. Pombe na mimi, wewe usikuache, yaani wewe ndio wa maisha. Mbavu. Sawa.
Hivyo ndivyo alivyokuwa mke wangu.
Mpenzi wangu, mimi ni mwanaume wa shoka ninayetimiza kila kitu kwa mtu ninayempenda. Inapaswa nihakiki mpenzi wangu anapata furaha, amani, upendo pia.
Kweli mwanaume mzuri ni yule anayepambana kwa wakati kumtimizia mahitaji mpenzi wake. Na mimi unanipenda sana. Alafu baby, kuna jambo nahitaji nikwambie.
Jambo gani hilo mami? Wewe ongea, usiwe na wasiwasi, mimi nakusikiliza.
Kuna mtu ananisumbua sana kila siku. Mbaya zaidi anatangazia kuwa yeye ananihudumia, wakati mimi najua anayenihudumia ni wewe.
Nani huyo?
Anaitwa Buza.
Buza. Huyu Buza balio muuza genge?
Ndio huyo huyo.
Mpenzi wangu, mtu kukugusa wewe ni sawasawa binadamu kugusa makalio ya simba. Basi niachie hilo, nitalifanyia kazi.
Kweli?
Kweli.
Sawa, nakuamini sana mpenzi wangu.
Eliza, yaani sitamani hata kidogo ondoka katika maisha yangu. Maana wewe ndio mwanga wa maisha yangu. Na wewe nategemea uje uwe mke wangu baadaye. Tufunge ndoa wote. Sitamani hata uondoke hata kidogo. Maana ukiondoka nitaumia sana. Nitachukia ulimwengu wote kwa sababu yako. Hivyo basi, sipendi uende mbali na mimi.
Kweli?
Ndiyo, Eliza, nakupenda kweli. Wala sikutani.
Hata mimi nakupenda pia.
Ndiyo. Yaani nakupenda sana, na sitamani mtu yote akuchukue.
Endapo kama atasubiri kuchukua, niko radhi kufanya chochote kile juu yako.
Natamani siku moja nivae shela, niolewe na wewe,
Ondoa shaka.
na wewe uvae suti.
Wala usiwaze kuhusu hilo.
Kweli?
Ndio. Maana aliko njiani nakuja.
Sawa, haina shida.
Tuendelee upendo wetu tu mbele yangu sana.
Sawa. Odi. Wenyewe.
Karibu. Bora umejileta, maana nilikuwa nataka nikufuate huko uliko. Hivi unampenda kakaangu au una malengo yapi naye? Maana sielewi, muda wote amekaa kukuwaza wewe. Kama umemloga dadangu, acha.
Sikia. Hao mimi hayanihusu. Nimekuja kumuuliza kakako yupo au hayupo, nijue.
Hayupo.
Okay, sawa. Akija mwambie anitafute.
Sio bure, kuna uchawi umehusika.
Karibu.
Asante, mchele bei gani?
Mchele ni 3200. Ila kwa kuwa ni wewe nitakuzia 3000 tu.
Unipimia na viazi nusu.
Okay, sawa. Hamna shida.
Alafu mbona mchele hauna hata harufu?
Au mchele waambia shemeji yangu.
Umeniitaje?
Shemeji yangu?
Mimi shemeji yako wewe? Hivi unamweza kweli Eliza wewe? Eh? Yaani kwanza nikikuangalia huna hata muonekano wowote. Kwanza wewe unatofautiana mbali na Ema. Ema ana muonekano mzuri hata anamweza Eliza wewe.
Mimi mweusi shemeji yako.
Sasa usinipie mchele wako. Nipe mfuko wangu niondoke.
Ah.
Tena ukome. Kama shemeji umeshababa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Mchele bei gani?
Huyu ni 1800.
Mna mbona nipimie kilo moja?
Echo.
Nipimie kilo moja.
Sijali, sijali.
Haina
Sikiliza Buza Balio, sina shida na huduma yako, na shida na roho yako.
Nini? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nahisi nikiongea maneno mengi hautanielewa. Sasa ngoja nije nikupe action bora wewe. Zingua bora wewe, kuna zingua bora wewe.
Wewe jamaa, vipi? Nini?
Kwani nini wewe unazingua wewe?
Ona mambo apache. Aisee jamaa, acha sarau sawa.
Kucholesha kitambo sawa, nimekucholesha kitambo wewe.
Utaleta nini? Wewe nini? Ukuja kugusa gusa. Hapo sikia. Tunaheshimiana sawa? Na Mungu ondoke basi. Wewe nini sasa unafanya nini wewe? Bora. Kwanza potea. Potea sasa mshikaji wangu.
Oya mwanangu wewe, naondoka.
Potea.
Lakini mwanangu nikikutana na wewe maeneo ndio utanielewa mimi muuni au utanielewa tu.
Nitakuvuruga. Nitakuvuruga. Hivi wewe mshikaji unatuona sisi wa hivi hivi? Sisi wenyewe ni wabaya.
Poa, ngoja tukikutana kona.
Wewe tulia tu. Toka bana, wewe vipi? Jamaa jinga jinga bangi tu zinakuzidi. Babu. Wa, buza.
Pole pole basi.
Nini buza?
Uniumiza.
Pole.
Taratibu basi, taratibu bwana.
Ni mwili lote lizima ila lakini unapigwa na katoto kadogo kama kale. Wewe vipi? Hebu simama.
Taratibu basi ndugu yangu, nimeumia bwana.
Ah basi poa. Ah basi. Simama, simama. Simama.
Sio kaniumiza huyu jamaa, sio siri kaniumiza.
Ndio changamoto za maisha hizi. Pole sana.
Asante bwana.
Mtu anakuja kukupiga piga na mwili wote huu ulionao ndugu yangu.
Mimi ndugu yangu, mbona napenda kunibaka sana?
Anakuzidi. Twende.
Subiri kwanza, kwa nini tunarudisha kwenye gengeni?
Nisubiri nini tena?
Naomba tu kuachie genge kwa muda huu, niendelee kuuza.
Kwa nini?
Nirudi kwa nyumbani kwa sababu nimeumia ndugu yangu, sio siri nimeumia.
Sasa bwana Buza, unataka uache biashara kisa umevipi? Twende ukakae hapo tulie.
Nimeumia ndugu yangu, hali yangu sio nzuri hapo unaponiona, hali yangu sio nzuri.
Ah.
Cheta kwa mguu, ushaniumiza tumbo.
Basi sawa bwana Buza. Nenda bana nyumbani basi katulie.
Naomba niangalizie mauzo yote.
Usijali.
Poa, naomba
Mimi ndo rafiki yako, hamna shida. Nenda rafiki yangu.
haya bana.
Bwana Buza huyo. Yaani mwili mkubwa hivi unapigwa na mtoto mdogo kama yule.
Nilikwambia shemeji shababi na bado.
Kaka. Bibi.
Usishike.
Kaka, nini shida?
Usishike hapo, naumia mdogo wangu.
Mimi najua tu huyu ni Eliza, si ndio? Huyu ni Eliza ndo kafanya hivi. Haiwezekani kakaangu, kila siku unaumia, kila siku. Hivi, Mungu wangu.
Mdogo wangu. Anajua uwezo kaelewa. Ila yote haya na watu mwachie Mwenyezi Mungu ndo anayejua.
Kaka, Eliza wa nini? Eliza ndo kakufanyia hivi.
Hebu mdogo wangu achana na maswala. Achana na maswala kabisa. Wala usifikirie hivyo, sawa? Wewe achana na maswala. Nimeshaumia, nimeshaumia tu basi. Taratibu mdogo wangu, utaniumiza. Taratibu basi.
Odi. Jamani humu ndani odi. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante, haujaivisha tu.
Ndio tulikuwa tunamalizia kupika. Karibu.
Asante.
Tupo.
Nimemkuta huyo mume wako.
Saa hizi kwani una shida gani naye?
Nimekuja kumpa hongera zake.
Hongera?
Hongera gani hizo?
Alichokifanya huko sokoni nimependa. Kaniamulia ugomvi hadi mwenyewe nimependa. Nimetoka huko kwangu, nimetoa mguu wangu mpaka hapa. Ngoja kumpa hongera zake.
Mwanamke usiyetulia nyumbani kwako. Kazi asubuhi asubuhi kuja kuwapa waume za watu hongera. Hongera kafanye nini? Umeshindwa hata kutafuta bwana wa kujishikisha. Kila siku odi odi odi, mgogo mgogo. Huyo mgogo unataka umchukue wewe? Tena mama, naomba ukome kuja nyumbani kwangu kumuulizia mume wangu. Kwanza ushanichafua.
Sawa shogangu, mimi naondoka. Lakini hapa sitaki maneno mengi. Kikubwa tu umpe hongera zangu mume wako.
Ondoka mwanaume. Umeshindwa kutafuta bwana wako, ukawa unampa hizo hongera kila siku, kiguna njia kwa wanawake wenzako. Ndio.
Habari hapo.
Karibu shemeji yangu. Karibu.
Asante. Huyu bwana nimemkuta?
Yumo ndani.
Okay. Mwambie namhitaji hapa kwa matofali.
Oh, tupo Blaza Godi.
Tupo blaza. Oya, hivi Ima. Mimi nakwambia kwa lugha gani ili uweze kuwa unanielewa?
Nyumbani hapa blaza, mambo yetu tu tunamalizia kule.
Sikiliza wewe. Hata mimi uliponikuta dukani mwangu ilikuwa ni kwangu. Sijui unanielewa?
Sawa, nakuelewa blaza.
Sasa sikiliza, nataka hela yangu.
Nivumilie blaza. Kama siku tatu tu hivi blaza, mimi mambo yako
Ema. Mimi sio muhuni. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Alafu kwa nini mzingue mdogo wangu?
Unajua blaza, masuala kumzingua dogo, dogo yeye mwenyewe alishoboka. Sasa dogo anajua demu wangu afu.
Kwa maana wewe imefikia wakati sasa ulishindwa kumvumilia japo kuwa alikukosea, ni sawa.
Sikiliza blaza. Sikiliza blaza. Mimi na wewe tunaheshimiana.
Naomba nguo zangu.
Nivumilie blaza, maisha yenyewe magumu.
Hema! Naomba usikilize, sawa? Usitake kunifanya mimi mpumbavu.
Sawa.
Usifanishe na wajinga. Ema, nguo zangu nazidi kuzichakaza, si ndio? Alafu unaniambia nikuvumilie. Pale dukani kuna watu wanataka nguo. Nguo unazing'ang'ania wewe, unazilipi faida yote.
Sawa blaza, unahitaji nguo na
babu wewe. Naona tunacheleweshana mipango. Saula tu.
Blaza Godi, tulia.
Oya.
Tulia, tulia blaza, angalau niingie ndani huko angalau ni
Oya. Tulia nini wewe? Kaa hapa tulia, unipe nguo zangu.
Blaza, mimi mtoto wa mwanamke mwenzako eti blaza.
Mimi afu mwanangu Mtoto mwanamke mimi mwanamke, mimi mwanamke.
Blaza, sawa.
Mimi mwanamke uzidi kunitusi. Unazidi kunitusi mwanangu. Au nikuzingua kama unavyomzingua mdogo wangu, si ndio?
Hamna blaza.
Haya, tulia sasa, sogea hapa.
Sawa tu blaza.
Sasa wewe unafanisha fanisha, unanichukuliaje wewe? Wewe unanichukuliaje wewe? Unavaa unapendeza, nguo lipii.
Sawa
Ushenzi huu.
Maisha tu haya baza, leo yako kwako, kesho yako kwangu.
Freshi. Kwani nini wewe?
Lakini unavyofanya sio fair kabisa hivi.
Freshi. Lete vitu vyangu. Angu nataka kuona naletea pigo za ajabu ajabu.
Blaza, nyumbani hapa blaza, niache angalau hata hivi.
Nikupe nguo zangu afu niletea pigo gani? Oya njoo basi.
Mke wangu blaza.
Sawa, kwa mimi nasaidia nini mwanangu? Wewe unajua mimi hizi nguo zangu napozitoa? Eh?
Blaza.
Ungekuwa unajua gharama ninayotumia kununua hizi nguo kutoka Dubai, usingekuwa unafanyia ufaa.
Blaza God, blaza, blaza angalau nistiri angalau hata mke wangu, kwani nitaingiaje ndani blaza?
Tulia. Uka.
Ah.
Oya. Hii kiatu ilikusaidia, alafu nakifunga funga kwa ajabu ajabu tu.
Blaza.
Unajua viatu kule Mombasa, wewe tulia, acha ujinga wewe.
Yaani blaza unavyofanya sio fair kabisa blaza hivi.
Unachukuliaje wewe? Unachukulia simple simple tu.
Lakini blaza Godi, blaza.
Oya, sitaki kuelewa chochote, vua nguo zangu.
Blaza unavyofanya sio blaza hivi. Hivi sio blaza hivi. Sio maelewano haya blaza.
Elewa.
Sio maelewano haya blaza. Mambo gani sasa haya blaza? Tunaibishana mwanangu blaza. Mimi mwenyewe mtoto wa mwanamke mwenzako tu blaza.
Sikia, unazidi kunitusi, si ndio?
Hamna sikutusi blaza.
Wajiona mwamba, si ndio? Unachukuliaje wewe? Wewe unachukuliaje? Wewe unataka na nguo wiki, nataka na upea nyingine uniletee dukani. Na sivyo usipofanya hivyo, nitakutafuta mwenyewe.
Hamna blaza. Usifanye hivyo blaza, haya maisha tu bro.
Bavu.
Haya maisha tu. Lakini unajua nini wewe boy? Yaani leo umenikuta naoma tu. Hem, nikute hata kesho afu ndio uje uone show yangu. Wewe si umenifanya mimi kichekesho, unaniaibisha mwanangu, mimi mtoto wa mwanamke mwenzako. Basi fresh, tutaonana mwanangu. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzako, poa, tutaonana.
Mume wangu, kuna nini tena? Tatizo nini mume wangu?
Alafu wewe kinyago, yani mimi napigwa pale, wewe umekaa tu hapo unaniangalia, afu unakuja unaniuliza nini mume wangu?
Lakini mume wangu, haya maisha mpaka lini?
Alafu nakwambiaje sawa, nyumbani kwangu ondoka. Maswa kuwa naibishwa mimi afu unakaa hapa eti mke wangu unaniangalia mimi nagongeshwa hapo. Sitaki dharau.
Haya maisha nitaishi mpaka lini? Mwanaume aonyeshe hata upendo hata kidogo. Akirudi kipigo, akitoka kipigo. Siku zingine nashinda njaa. Sawa, sio tatizo. Nitamvumilia tu kwa vile nampenda. Sina jinsi.
Hapo mwanzo nilikuwa mtumwa, mfungwa, nisiyejielewa, na sasa nimekuwa huru. Eliza, mwanamke niliyekupenda sana, nikakujali, nikakuthamini. Pole sana, nimeamua kukata kamba ulionifunga kwa muda mrefu.
Hivi mume wangu, yule rafiki yako sijamuona muda mrefu. Hivi yuko wapi?
Nani Buza? Buza mbona yupo?
Yupo kweli?
Ataenda wapi rafiki yangu? Atapoenda nahisi nitaumia sana. Si unajua tena.
Mbona siku hizi simuoni? Na biashara yenu vipi?
Mbona biashara tunaenda vizuri tu. Tunamshukuru Mungu. Buza anauza na pia mimi nauza. Kikweli Buza toka ameachana na Eliza kawa ni Buza tofauti kabisa yani. Siku hizi mambo ameacha kabisa, mambo ya pombe, anajishughulisha na biashara yake.
Na kiukweli tunamshukuru Mungu. Maanake Eliza alimfanya akawa tofauti kabisa yani. Akawa na mawazo muda wote, biashara haiendi, muda wote tunamwaza Eliza. Kikweli sasa hivi tunamshukuru Mungu, kabadilika.
Haya sawa sasa.
Sasa mke wangu, chakula nimekula hapa, nimeshiba, maji umenipa, nimeenda kuoga. Cha muhimu kinachofuata sasa hivi ni kwenda kulala tu kidogo. Si unaona?
Mume wangu, ondoa shaka. Mimi nipo kwa ajili yako.
Eti eh? Na hilo nalijua mpenzi wangu, twende. Angalia usije ukaniangusha bwana, unajua nilivyochokeana.
Ah, pole.
Twende.
Unalia wewe, unalia wewe. Kumbe unafanya makusudi, unafanya makusudi, si ndio hivyo? Unafanya makusudi wewe eti. Unalia. Unalia, unafanya makusudi wewe eti. Yaani unajua nakubeba, yaani nakubeba sana afu unaleta makusudi yako, unaleta makusudi yako. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Jinga wewe. Unaleta makusudi yako ya ovyo hapa. Ah, ya. Unaleta mambo yako kwa wapi? Mjinga wewe, kwa wapi? Unaleta mambo yako ya kijinga hapa. Hapo yaani wewe mwanamke unataka kunipanda kichwani kabisa, nakwambiaje hapo kwenye mji wangu utaondoka.
Sasa mdogo wangu, mpaka muda huu hujapata kweli hata moja kuweka kwenye uji? Eh?
Ndio niko natafuta tafuta.
Sasa muda wote kweli huu. Malima wenyewe ndio hayo. Si unaona kabisa hapo?
Ni madogo madogo sana. Si unaona hivyo machanga machanga.
Tafuta limao moja hata moja moja tu hapo wewe kwenye uji tupate kunywa. Ah, tunajua sasa hivi mdogo wangu hali mbaya sana. Kwa upande mwingine hali ngumu. Na kwa muda mrefu sana sijaenda sokoni kama hali yangu ilivyokuwa najua, kwa naumwa. Yaani hata sukari yenyewe tunakosa ndani. Na limao tukose. Eh? Kweli?
Kaka, hatuwezi kukosa, tutapata tu najua.
Basi jitahidi utafute moja hapo. Mimi nimo ndani sawa?
Haya poa. Alafu kaka samani.
Bila samani mdogo wangu.
Kuna kitu nataka tuongee.
Kitu gani hicho?
Hebu njoo tukae chini tuongee.
Ni cha muhimu sana.
Ndio ni cha muhimu.
Okay, sawa. Tuongelee kweli hapa juani?
Twende kivulini bwana, tukatulia ndio tuongee vizuri. Sawa?
Haya poa, mimi nakusikiliza kakaangu.
Ah, njoo hapo kivulini. Ehe. Jambo gani?
Kakaangu, kwanza nikupongeze kwa sababu toka umeachana na Eliza umekuwa mcheshi, mkarimu, mpole.
Ah, ni kweli mdogo wangu, kwa sababu Eliza alikuwa anaumiza akili sana. Ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu. Walao nilipata aueni kidogo. Kwa sababu alikuwa ananitesa sana, yani nilikuwa silali, muda wote nikumwaza yeye. Hiyo sasa hivi hata mpango naye sina kabisa yani.
Kwa kweli kakaangu umekuwa na akili sahihi.
Eti mdogo wangu. Ni kweli, unaona sasa hivi mwili wangu umerudi, eh? Nimeanza kunenepa sasa. Sababu yale mawazo tena hakuna. Hebu acha bwana, mimi niko ndani hapa nimekaa. Kama una shida yote utaniambia naye, sawa?
Haya poa, ngoja mimi niendelee kuangalia angalia ndipo.
Haya. Ah, sawa.
Oya, mbona kama unarukaruka au una degedege nini? Au ndo umeanza kudondoka kifafa?
Mume wangu naumwa. Naumwa sana mume wangu. Tafutia angalau hata dawa nimeze.
Sasa nisikie vizuri, kwenye ukoo wetu sisi hatunaga tabia ya kuguaugua hivi. Wewe utakuwa na laana wewe. Ndio maana hata nikiingia ndani kulala nashangaa naota ndoto za ajabu tu. Sasa sikia, kodi ya nyumba utajilipia, chakula utajitafutia, mimi naondoka. Masuala ya kuumwaumwa haya, babu zetu walikuwa waumwi. Lakini wewe nashangaa juzi kati tu hapo umekuja nyumbani hapo umeanza kuugua ovyo eti njaa. Wewe kufa huko mwanamke huyu, mimi nikae na kuhudumia wewe. Mimi naondoka zangu, tabaki kwenye mji wako peke yako, wewe jilipe mwenyewe bora. Nadhani utakuwa umenielewa, sina maneno mengi. Mimi siwezi nikakaa na mwanamke anakaa anatetemeka kama ana kifafa. Unajifanya mahele eti mzee wa kutetema. Goli siku hizi mahele haufungi. Wewe acha, siku hizi wanafunga wengine kina Paitoto huko. Mjinga wewe.
Kwa nini mimi jamani? Sina msaada tena, mwana wangu ndo ameondoka. Mungu ndo anayejua. Mungu wangu naomba unisaidie.
Karibuni mashemeji zangu.
Asante.
Asante sana shemeji.
Jisikieni mko nyumbani.
Asante.
Shemeji Buza, upo?
Naam. Nipo shemeji yangu, sasa nitaenda wapi?
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Vipi? Bwana Godi tumemkuta?
Upo umemkuta.
Unaweza kutuletea?
Ngoja niwaitie.
Sawa sawa.
Ah, karibu sana. Ah. Ewa, karibu.
Asante sana.
Karibu. Karibu sana. Yeah.
Sawa sawa. Karibu Mr. Angelo.
Asante sana.
Upo rafiki yangu?
Nipo tu.
Baby. So naomba nitolee hii mara moja. Yeah, karibu sana Mr. Angelo.
Asante sana.
Naona leo mmeongozana wageni.
Ndio.
Yeah, karibuni sana.
Asante. Kama nilivyokuelezea ile issue hapa, nimekuja na Bwana Buza pamoja na rafiki yake wanaofanya naye kazi pale sokoni. Nimeona sio mbaya nikifika naye hapa ili tulimalize ile swala, kwa sababu ukizingatia huyu ni ndugu yako anadhalilika, jamii haitakuchukulia kwenye mazingira safi ambayo wewe unaishi vizuri na nini, lakini ndugu yako unamtelekeza na ngeo kule sokoni.
Sawa sawa.
Ndugu yako
Buza.
Naam kaka.
Sasa ujanja kuisha kabisa. Ule utundutundu, tukutukutukutu, ubishi ubishi, kuisha kabisa. Si ndio?
Sina la kusema kaka yangu. Hata kujitetea siwezi.
nadhani ndugu yangu umesikia, hana chochote cha kujisaidia, ila kwa upande wangu mimi na kidogo hapo cha kumsaidia, aanzishe biashara nyingine. Sasa hapo Bwana Side, wewe kama shahidi, navyomkabidhi hii hela akafanye biashara, akivuruga na hii ndugu yangu, sitakuwa na msaada na nyinyi tena. Bwana Buza,
Naam kaka.
shika hii,
Sasa kaka yote.
chukua ukafanye biashara.
Asante.
Sasa hii ukivuruga, sitakuwa na msaada na wewe tena, na wala sitakuja hapa kuongea na kaka kuhusiana na wewe.
Asante sana kaka, nakushukuru sana.
Haina shida, wewe ni familia yetu.
Nakushukuru sana kaka. Asante sana kaka.
Unajua?
Ndio,
Bwana Angelo, Bwana Saidi,
ndio, ndio,
Naam.
mimi nilikuwa nimeshamkatia tamaa kabisa ya. Na eti kama asingekuwa shemeji yake,
Ndio.
ilikuwa basi, yani kwa tayari mshamwacha afanye maamuzi yake, finishing. Buza, take care my young brother.
Naam kaka. Sawa kaka, nimekuelewa, hamna shida, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu na sitarudia makosa niliyokuwa nafanya hapo nyuma. Nawaahidi kaka zangu. Nawaahidi kabisa mbele yenu.
Baby, baby,
Nakuja.
njoo na pesa iliyoko juu ya kitanda. Yaani Bwana Angelo, kuna vitu vingine binadamu unatakiwa ukae navyo tu mwenyewe, ujue namna gani ya kuvisave.
ndio,
Sijui unaelewa?
ndio.
Lakini ndugu yangu huyu namshukuru sana shemeji yake.
Lakini ndugu yangu, sisi binadamu,
Na tukao jiongeze tu. Oh wow. Okay. Buza.
Naam.
Pesa hii.
Kaka.
Sawa. Hii ni nini?
Pesa.
Shukuru sana shemeji yako. Namshukuru sana Bwana Angelo.
Ndio kaka.
Na uwe makini.
Nimewaahidi kaka, sitarudia tena makosa niliyofanya hapo nyuma, na hapa nimejifunza kadri ya makosa niliyofanya. Kwa hiyo nawaahidi kabisa sitawaangusha, nitakuwa makini.
sio unasema utakuwa makini, tunakukuta kilabuni.
Kaka, sitarudia, nawaahidi kabisa mbele yenu.
Hii ni pesa.
Shemeji, nawaahidi kaka zangu, hamtanikuta tena sehemu yoyote ile ya starehe, wala kwenda kutanua starehe zote zile. Na hizi pesa mlizonipa nitaweza kufanyia matumizi ambayo hata nyie mtakuja kuja kusema kwamba nimebadilika sasa. Na isitoshe hapo mnavyoona hivi, mimi pombe sinywi tena, na mlokole safi.
Baby, hivi anajisikia na mkeo? Unajisikia?
Ndio kaka.
Buza. Hii ni pesa. Na hiyo nimekupa pesa chai. Nitakutumia pesa nyingine kwenye account. Sawa? Fanya biashara. Acha kuleta mzamzaa. Maisha magumu. Wangapi wanateseka na maisha? Wangapi wanahangaika na haya maisha? Buza. Tena mshukuru Mungu na marafiki safi.
Ndio.
Saidi, kaa na rafiki yako mshauri.
Naam. Mimi nitamshauri kadri ya
Kaa na rafiki yako tena mkanye, mzuie. Acha upumbavu na uache ujinga.
Si umesikia?
Ndio nimesema.
Nadhani analoongea mheshimiwa ni jambo la msingi. Kwa hiyo wewe unatakiwa ulifanyie kazi.
Sawa, na mimi nimewaahidi kama nilivyowaahidi, sita
Sitawaangusha kwa chochote kile. Na hizi pesa walizonipa.
Maana wewe ukinirudia mimi nitakuja nionekane na mimi nimo na wewe.
Wala usiwaze Bwana Saidi. Niwaahidi kwamba masuala nilikuwa nafanya hapa nyuma, ulevi, uasherati, mambo mabaya, mabaya yote ni
Okay. Fine, yamekwisha. Ah, baby. Bila shaka Bwana Buza amefika wakati mwafaka. Na siku ulioingia ni siku yenye neema sana. Umekuta shangazi yako ameshakuja, mamangu mkubwa. Yupo hapa.
Shangazi.
Ya, yuko hapa. Dada yake na baba yako naye kaja, yuko hapa.
Okay.
Baada ya kuja kwako, amekuja kwangu kwa sababu ya upuuzi wako. Baby, naomba unitie mamangu, mwite mama wako. Okay?
Vijana.
Oh, wanangu, karibuni sana wanangu.
Ah, shangazi, shangazi karibu hapa.
Asante, karibuni sana.
Ngoja nikuachie kiti.
Oh, na wewe upo umekuja.
Ndio mama. Shikamoo.
Marahaba za siku.
Ah, nzuri sana.
Karibu sana, karibu sana tu.
Asante. Asante shangazi. Shangazi, mimi sasa hivi nimekuwa safi sana. Na yale masuala yalikuwa najua nyinyi matendo maovu, nimeacha, sifanyi tena. Sasa hivi ni kijana mwema. Na hapa nashukuru kaka zangu wamenipa msaada kidogo. Kwa tajigaganga taratibu hivyo hivyo. Naamini sasa hivi yale masuala yote ya anasa hayapo tena, hamtayaona tena.
Buza.
Naam.
Sasa ili ni hakiki kuwa mambo yako shaacha. Wazo langu sasa la leo, unatakiwa uoe.
Na?
Kweli kweli kweli.
Uoe.
Kweli kabisa mwanangu, oe.
Au sio?
Ah, naona tumekea mimi nioe.
Natakiwa uoe, ujipange vizuri.
Uoe. Tuko wote.
Eh,
Potelea mbali.
Basi sasa nimeelewa kwa zangu.
Eti eh?
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Sawa sawa.
Fanya hivyo.
Ambayo umeshanyoa kidogo. Ah, mimi niko na
Na mambo yako atanyooka, nitakusaidia, nitakuwa bega kwa bega na wewe. Uongo shangazi?
ni kweli kabisa.
Ah, nitashukuru kaka, nitashukuru sana.
Haina shida.
Nitashukuru.
Sasa naombeni msiondoke rafiki zangu. Shemeji yenu anaandalia chakula cha jioni. Tule kwa pamoja, tupumzike. Ikiwezekana mshakula tu. Nyumbani kwetu tupeleka na usafiri wangu.
Haina noma.
Msijali. Karibuni sana. Karibuni sana.
Bwana Godi huyu, hujaanza tu mbwembwe zako.
Ah, hapana. Wewe unajua tena shangazi.
Eliza. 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 Nini shida dada yangu? Mbona uko hapa? Eliza. Mbona uko hivi? Mbona uko hivyo? Nini kimekusibu Eliza? Mbona unalia?
Masa, naumwa. Hali yangu sio nzuri kwa kweli.
Pole sana dada yangu. Kwani Ima yuko wapi? Mbona kilio tena?
Ninahisi dunia itaniacha peke yangu.
Pole sana dada. Twende nyumbani.
Twende nyumbani sasa.
Niache tu hapo.
Kwa nini?
Niache ufanyia kakako.
Dada, mimi naelewa kakaangu ni muelewa, ataelewa tu. Kwani siku hizi unaishi wapi?
Masa, kifupi sina pa kuishi. Nahisi kama dunia imenitenga. Nimebaki peke yangu.
Nyamaza, nyamaza dada. Lakini twende nyumbani. Kaka, nitamweleza ataelewa. Najua changamoto unayopitia ni kubwa sana.
Siwezi.
Dada, mimi nitakaa naye chini yule.
Siwezi kaka, amekufanyia vitu vingi sana vibaya.
Chukua hii pesa. Itakusaidia mbeleni.
Umenipa hii pesa. Nashukuru. Asante. Nashukuru sana kwa kunipatia hii pesa. Mungu akubariki.
Sawa dada. Sawa dada, usijali. Usijali dada yangu. Hii itakuwa inakusaidia saidia hapo mbele. Lakini baadaye nitaamua sasa tuje kuishi nyumbani. Nyamaza, nyamaza. Mimi nitaongea na kaka akutafute, alafu baadaye tuje tuishi nyumbani. Sawa dada. Dada, tafadhali naomba utulie. Nyamaza sasa.
Buza, natumaini wewe ni mzima. Lakini Buza, mimi ni binadamu. Najua nimekufanyia makosa, nimekufanyia vitu vingi. Binadamu mwingine hastahili kufanyiwa vitu kama hivyo. Nahitaji msamaha wako. Nimejirekebisha. Na kuomba unisamehe, please.
Eliza, nimekusikiza kwa makini sana. Lakini Eliza, tambua ya kwamba nilikupenda, nilikujali na nilikuthamini pia. Kutokana na hali yangu duni, ulitokea kunidharau kiasi cha kupitiliza sana. Na hivyo hivyo Eliza, kumbuka ya kwamba ni bora kulala peke yangu kuliko kulala na mtu aliyelala na mtu mwingine. Hivyo nimesharidhika na hali yangu. Asante kwa muda wako.
Buza. Buza, huwezi ukaniacha hivi hivi. Mimi ni mkosefu, nimekosea. Nahitaji msamaha wako. Nakupenda Buza. Mimi ni binadamu, nimeteleza sawa. Naomba nisamehe. Unajua nini? Eliza wa zamani na wa sasa tofauti.
Mke wangu, nafahamu kuwa nimekuchukiza kwa pande mmoja ama mwingine kwa sababu ya ndugu yangu, ila nikutoe wasiwasi. Tayari Buza kwa sasa yuko vizuri, nilimwezesha, Ile swala lako ulikuwa unaniambia siku zote kwamba nimwezeshe mtaji, tayari nimepambana, nimemwezesha mtaji na pia amerudishwa kazini. Buza iko vizuri sasa.
Kweli?
Kweli mke wangu. Pia Buza kwa wakati huu ambao tunazungumza hivi sasa, penzi lake yeye na Eliza limetaradadi sana, liko vizuri, wanaishi kwa furaha, amani na upendo. Mke wangu, nikukumbushe kitu.
Ambe.
Eliza, bila shaka ulikuwa unamjua Eliza yule wa mwanzo alikuwa akimtolea mapovu mdogo wangu Buza. Sasa hivi amekuwa ni Eliza wa tofauti sana, kiasi kwamba kasharudisha mahusiano yake kwa Buza. Ni dua tu, hivi karibuni anaweza kufunga ndoa. Napenda kweli.
Mimi pia.
Oh, wow. Yaani hapa kidogo tu nisahau.
Nini tena?
Bila shaka hivi karibuni uliniomba kiasi cha pesa, si ndio? Kwa ajili ya kwenda saluni. Uliniomba shilingi ngapi vile?
Kama 500,000.
Oh. Wow. Sawa. Hebu 500,000. Okay. Pesa nyingine nitakutupia kwenye akaunti muda sio mrefu.
Asante mume wangu.
Usijali. Sawa? Kuwa na amani mke wangu. Nakupenda sana. Okay? Yeah, nakupenda sana.
Ua langu hilo. Ni vitu sina pesa. Right, kama ningekuwa na pesa, ule mji wa kata kule walipofanyia kombe la dunia, ningekukabidhi kama mali yako na watu wote wanaishi maeneo yale, nikawahamisha kabisa. Nikapeleka Shinyanga, Sumbawanga.
Mume wangu, hata ulichonifanyia hiki ni kikubwa, kinatosha sana.
Eti
Wifi yangu, nashukuru kwa msaada wako. Isingekuwa wewe, nisingekuwepo hapa.
Hayo ni mambo ya kawaida sana. Sidhani kama kuna haja ya kuzungumzia kwa sasa hivi, maana sisi ni binadamu, tunasaidiana. Na kwa sasa wewe ni mke wa kakaangu, mimi na wewe ni ndugu.
Kwa mabaya niliyomfanyia kaka yako kipindi cha nyuma, Na FADHILA anazonifanyia kwa sasa, nashindwa hata kumtazama usoni.
Usiseme hivyo wifi yangu, yale yameshapita, achana nayo. Sawa wifi? Usiwe na huzuni wifi yangu.
Hivi wewe umefuata nini hapo wewe?
Nimekufuata wewe mke wangu.
He, nani mke wako?
Ni wewe Eliza.
Wewe ulinitelekeza ukaniona mimi sina thamani.
Hapana, sikukutelekeza.
Umekuja kuniharibia sasa kwa mume wangu sasa hivi.
Hapana, sija kuharibu. Nimekuijia turudi nyumbani Eliza.
Urudi na nani?
Nahitaji nirudi na wewe mke wangu.
Wewe uko unanyanyasa, unanipiga, unanitesa. Sasa umeliona hili geti? Umeliona? Liangalia vizuri. Paogopa hapo uone kama kituo cha polisi. Alafu sio unakuja kuja tu hapo.
Hapana mke wangu. Eliza! Eliza mamangu, Eliza! Eliza! Eliza mamangu! Eliza! Mimi ni mwanadamu tu Eliza, nimekosea nisamehe. Eliza, usiondoke Eliza, mimi bado nakupenda eti. Nikukunyanyasa kote nilikosea ndo najuta Eliza. Eliza usiondoke Eliza, wewe ni wangu Eliza, mimi nakupenda bado Eliza. Eliza, mimi bado nakupenda Eliza. Eliza usiondoke Eliza. Eliza. Eliza njoo, njoo Eliza, Eliza, mimi nakupenda. Eliza.
Unanisimamisha ili iweje? Aya, ongea shida yako na kusikiliza.
Mbona kwa jazba sana Recho? Nilikuwa nakufuata ukaniombee radhi kwa mpenzi wangu Eliza.
Haha, kupaswa kwa penzi huko. Kwa hiyo
Nahitaji ukaniombee msamaha kwa Eliza, bado nampenda. Moyo wangu unararuka nisipomwona yeye.
yaani wewe baba ni mnafiki wewe. Wewe si umtelekeza Eliza? Eh? Kwa sababu kuna mtoto watu anakula matunda, anakaa kwenye geti kali, anaishi vizuri, unaweza kusema oh, nampenda Eliza, nampenda Eliza. Hivi unajielewa kweli wewe? Tena yaani niliposimama hapa nahisi kichefuchefu. Tena samahani, siku nyingine usinisimamishe.
Recho.
Kuamini sana mpenzi wangu.